Muumini na hatimaye kama padre na raia. Kwa hiyo wazazi wangu wana mchango mkubwa katika maisha yangu, na mnaponipongeza mimi kwa sababu mbalimbali nzuri, basi mwashukuru wazazi wangu ambao wamekwisha tangulia, wapumzike kwa amani. Pumzike dakika kidogo kwa kuwakumbuka. Raha ya milele umpe Bwana, uwape Bwana. Niwashukuru viongozi wangu wa dini, maaskofu, hasa maaskofu ambao wameongoza jimbo hili na mimi nikiwa padre. Marehemu Askofu Nestor Timanywa ambaye ndiye alinipadirisha, Askofu Desiderius Rwoma, pamoja na askofu aliyekuwa msaidizi wake ambaye sasa hivi ndiye msimamizi wa jimbo, msimamizi wa kitume wa jimbo letu. Naomba Baba Askofu Desiderius Rwoma na Baba Askofu Methodi Kilaini mpokee shukrani zangu kwa niaba yao wote walioniongoza kama maaskofu katika jimbo hili. Lakini bila kumsahau Baba Askofu Almachius Rweyongeza ambaye aliwahi kuwa makamu wa Baba Askofu hapa jimboni na baadaye kwa neema ya Mungu akawa askofu tena wa kwanza wa jimbo jipya la Kayanga. Baba Askofu, nakushukuru sana. Wale wanasema omwana abakishobo azaruomo. Kwa maana hiyo mimi nilivyosimama hapa nimetengenezwa na watu wengi ambao wakiwa ni pamoja na walimu walionifundisha, pamoja na wale ambao nimekaa nao shuleni, hasa wale ambao ni wanadarasa langu ambao tumesoma pamoja seminari, wengine wakawa mapadre na wengine basi wanatoa huduma kama waumini walei. Na ningeomba kwa saa hii basi wale ambao tumesoma pamoja hasa seminari, ambao ni mapadre na ambao hawakuwa mapadre, kama wapo wasimame. Huyo tulipoenda kusoma kusini huko Mafinga, tulikuwa pamoja huko kwenye baridi. Basi niwashukuruni sana kwa sababu kwa vyote vile mmekuwa mkinisindikiza vema katika safari yangu ya kuendea upadre. Kwa hiyo nawashukuru wote ambao nimetenda nao kazi katika parokia nilikopitia. Kwa namna moja au nyingine wamekuwa na ushirikiano na mimi, na kwa jinsi hiyo basi wakawa msaada mkubwa wa kunijenga, lakini pia kunihifadhi, kunitunza mpaka nifikie hatua kusema kwamba nipo kwa sababu ninyi mpo, na ninyi mnaweza mkasema mpo kwa sababu mimi nipo. Na huo ndio uungwana, na yeye ndio maisha. Napenda niwashukuru kwa namna pekee kwa marudio wazazi wangu kama nilivyosema, lakini kwa upendeleo niwashukuru watu wafuatao. Kwanza, dada zangu masista. Kuna mwanafalsafa mmoja alisema, I can't make a difference between an opportunity and a challenge, because a challenge can at the same time be an opportunity. Nirudie, I can't make a difference between a challenge and an opportunity, because an opportunity can be at the same time a challenge. Nashukuru na washukuru hao kwa sababu walikuwa changamoto kwangu, lakini ikawa fursa. Mimi katika familia ni mvulana wa mwisho, na Samatrona namfuata moja kwa moja, akitoka yeye namfuata. Kwa maana hiyo, katika familia mimi nisingekuwa padre, maana katika familia asingekuwepo mtu ambaye amewakilisha wavulana kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza, kwa hiyo mwambazi ulikuwa temei. Kwa hiyo changamoto hiyo nipambana nayo mpaka nikahakikisha kwamba nakuwa padre, ili kusudi ule upande mwingine wa wavulana warau mtu mmoja. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Nishukuru kwa namna ya pekee kaka yangu Martin na Marcelina, kama wapo wasimama.
Basi wako kwenye shughuli, kwa sababu hao, dada yangu Marcelina hajaolewa, kaka yangu Martin hajaoa, na wanaishi hapa, ndio wanatunza mazingira haya. Wasingekuwepo kimsingi hapa kwetu kwa baba yetu ingekuwa ni bora. Na ni watu ambao una uhakika wa kuwakuta hata usipotoa taarifa. Ukifika hapa utamkuta Martin, utamkuta Marcelina. Kama hawapo watakuwa karibu, wakiwa mbali wanatoa taarifa. Ni watu wa uhakika. Nawashukuru sana kwa kweli kwa kutunza familia. Kaka yetu Martin alikuwa anafanya kazi benki, akaacha kazi hiyo kwa ajili ya kuwatunza wazazi, akawa ana ice. Baadaye wazazi walipokuwa nguvu zimepungua, hata ile kazi ya kufanya ya kusafirisha abiria, maana alikuwa anatoka hapa anaenda Muleba, anaenda Bukoba, alafu anahakikisha kwamba analala hapa kuwatunza wazazi. Sasa wazazi afya yao ilipozidi kuwa na mgogoro, na wengine wakahamishiwa sehemu nyingine kwa matunzo, akaacha ile kazi ya kusafirisha abiria, akakaa kwenye familia ili tukija hapa tusikute poa. Kaka yangu ulipo, nakushukuru sana, nakushukuru sana. Alafu namshukuru dada yangu Maria, maana hao wamekuwa kama wamechukua nafasi ya wazazi wetu. Dada yetu huyo ndiye amemtunza mama yetu kwa muda wa miaka 6 akiwa na mgogoro wa afya mpaka Mungu alipomuita. Na yeye anakuwa kama mama yetu katika familia, na Martin anakuwa kaka yetu katika familia. Si kwa maana kwamba wengine hatutambui umuhimu wao, lakini kimsingi wanakuwa hapa kwa namna ya pekee kutunza familia au kutunza mazingira yao. Na kwa kweli wanajitahidi, wanafanya kazi. Haya mnayoyaona kimsingi asilimia kubwa ni nguvu zao, na nguvu kubwa wanayotupa sisi ni ule moyo kuvutwa kwamba tuna wanafamilia wanaojali hapa nyumbani, kama Father alivyosema, na wewe unavutwa unasema ngoja wala unifanye moja mbili katika familia yangu, kwa sababu kunakuwa na kitu kinachokuvuta. Nawashukuruni sana. Lakini pia naomba niwashukuru watu wengine kwa upendeleo. Naomba nimshukuru baba paroko wangu aliyehama, Father Edmund, ni mwanadarasa. Pamoja na mambo mengine, wakati wa kuandaa jubilei hii amenisaidia sana, kwa sababu alijitolea kwamba kile ambacho kinakwamisha shughuli yangu hii, kama yeye anaweza kukifanya, akifanye kwa niaba yangu. Na yeye kila ambacho anaona kinamkwamisha, na mimi nina nafasi nakifanya. Tumeenda hivyo. Kwa hiyo amenipa muda wa kufanya shughuli hii, lakini shughuli za parokia zikiwa bado zinafanya nini? Zinaendelea kama kawaida. Baba yetu, nakushukuru sana. Mungu akubariki, mwili mzima, ubarikiwe mpaka ushangae. Naomba watu wengine niwashukuru, nikiwataja kama wapo, naomba wasimame, ambao wamenisaidia katika kuandaa haya mambo kwa namna moja au nyingine. Kuna watu walionisaidia, na sababu tunakutana sehemu mbalimbali, tunasaidiana katika namna mbalimbali, na kwa kweli siwezi kusema kwamba maisha niliyoishi mpaka miaka 25 nimetegemea nguvu zangu mwenyewe, nimetegemea jina la ubatizo, jina la ukoo Mutasingwa, na jina la utani Kankabe. Sasa jina Maxmillian katika Kilatini ina maana ya mtu mkubwa, mtu anayefanya makubwa. Sasa sijui, mimi nilizaliwa tarehe 14 Januari 1966, nikabatizwa tarehe 24 Januari 1966, nikiwa nadhani mtoto mdogo ambaye hajatambua. Wazazi wangu walinipa majina hayo, sasa yale mawili. Sasa sijui kwa nini waliniita Maxmillian. Sasa katika maisha yangu hayo majina yamenigharimu, lakini kwa wema. Sababu kilichotokea nikakuta kwanza mwili ni mkubwa, masikio ni makubwa.
Miguu ni mikubwa. Sasa nikawa najiuliza wao walisukuma na nini? Bahati mbaya sikuwauliza. Mlisukuma na nini kuniita Maxmillian? Kwa hiyo mimi huwa napenda kufanya mambo makubwa kwa sababu ya jina langu, lakini vizuri kuonyesha utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, akatupa akili na utashi. Kwa maana yake tunapofanya mambo makubwa tunadhihirisha uwezo wa Mungu. Kama sisi viumbe tunaweza kufanya hayo, inaonyesha kwamba Mungu ni mkubwa. Jina la pili Mutasingwa ni jina la matashi mema. Maana yake nawaambia nyinyi msishindwe. Mutasingwa, kazaneni, mambo yanawezekana, fanyeni, mtayaweza. Werowisha. Na jina la utani Kankabe. Nilipoenda seminari mwaka 1982, seminari kuna majina wanakupatia. Kwanza wale ambao unawakuta, alafu pengine baadaye wanadarasa. Sasa wanadarasa ndio wakaniita Kankabe. Kankabe unaifahamu? Amfahamu Kankabe? Nikija kuelezea nitachukua muda mrefu. Waliniita Kankabe kwa sababu ya masikio yangu yanayoonekana kuning'inia. Yalikuwepo na majina mengine, lakini niliamua kuchukua hilo la Kankabe kwa sababu mwaka 1982 ndio mwaka ambao Maximilian Maria Kolbe aliyemsema huyu Mpolish alitangazwa kuwa mtakatifu. Na kwa vile seminarini walikuwa waturuhusu kuongea Kilugha, kwa hiyo Kankabe walikuwa wananiita let me die. Kwa hiyo wakisema let me die, maana yake ni Kankabe. Ni maneno hayo hayo aliyoyatumia Mtakatifu Maxmillian Maria Kolbe wakati anajitoa kufa kwa familia, kwa baba wa familia, anasema let me die for the family. Kwa hiyo nikawa ninakubaliana kwamba kama ametangazwa mwaka huo na alitumia hayo maneno, basi jina la utani rasmi nililokubali ni Kankabe. Basi kwa maana hiyo majina yangu yaliyo rasmi ni hayo. Atakayetaja tofauti atapambana na mkono wa sheria. Na kuja kwa wosia. Mimi wazazi wangu wamenifundisha kufanya kazi na kusali. Sali na kufanya kazi. Na mimi naamini nguvu ya mwanadamu ni kusali na kufanya kazi. Kwa sababu mwanadamu ni mwili na roho. Chakula cha roho ni sala. Asiye sali atadhoofika. Nakumbuka Mwashamu Baba Askofu Almachius Rwemweza alipokuwa jimboni, alikuwa akiandika kama vikatuni. Anasema siku bila sala inanikondesha. Kwa hiyo unaona mtu amekonda kwa sababu hakusali. Kwa sababu roho haili mihogo wala viazi. Roho inakula sala. Kwa hiyo ninasali ili nipate nguvu kwa ajili ya roho. Lakini nafanya kazi ili kusudi mwili ushibe. Mtakatifu Paulo tena somo umesoma, asiyefanya kazi asifanye nini? Asile. Kwa hiyo tunafanya kazi ili tuweze kuishi. Katika misali ya Waumini ya zamani ambayo nadhani bado mna kumbukumbu yake, ukurasa wa 1074 ameweka utaratibu wa maisha ya Mkristo na anaandika sala za Wakristo. Sasa naanza, napoamka asubuhi nafanya sala, ishara ya msalaba, nikisali sala ya asubuhi. Naweka nia njema kwa kazi na matendo mema. Unaposali uombee kitu fulani, usisali hewani. Nasali nikiweka nia njema kwa kazi na matendo mema. Mchana nafanya kazi kwa bidii nipate mahitaji duniani na heri mbinguni na tuzo mbinguni. Maana yake tuzo haitokani na kukaa tu. Hata yule anayesali bila kufanya kazi asilimia atapata tuzo. Unasali ukiombea kazi yako ili uifanye vizuri na uwe na matendo mema. Alafu kazi unayoifanya itakupa riziki duniani na ndio italeta tuzo. Sasa anayesali tu, sasa nimewakwaza. Kwanza anaombea nini? Hewa tu. Hakuna kitu unachokiombea. Aweki nia njema, aiombee kazi yako. Basi tu. Unamwombea Mungu kwani ameugua?
Unamuomba msaada wa nini? Kama umezoea kuwa mvivu, unamuomba msaada wa nini? Kwa hiyo unasali, sala na kazi. Kwa hiyo mimi nathamini kazi. Sasa kazi kwa upande wa Mungu wa mwili ni kitu muhimu sana, kwa sababu kwanza kazi ni kipimo cha utu. Mtu anayefanya kazi kwa bidii ili apate mahitaji yake ni mtu. Kazi inaleta tija. Fanya kazi unashiba, fanya kazi unapata matokeo yake. Unataka motoka kole milimo unaona moto. Kazi inatunza afya. Unapofanya kazi mwili unachangamka, halafu unakuwa na nguvu. Unaona wakati kita tarehe wofuata kaya hizo ndoti ayukule bwata matinkufa kandi takashanika hapa. Egwe orurwa tarehe kufa. Ebenyo negwa wake mkiro unakufa. Kwa hiyo kazi inatunza afya. Kazi inaondoa vishawishi. Waingereza wanasema lazy mind is the devil's workshop. Yaani akili vivu ni karakana ya shetani. Anayekaa tu ndiye anaona wengine kwamba wanapaa. Sasa wewe mtu mzima umshaije kitina mababinga tameda taina injini, taina majuta, taina mapapa, aruga hamsha bayara. Sasa wavivu ndio wanakuwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo kazi ni kitu cha muhimu sana katika maisha. Kazi inaleta ubunifu. Walatini wanasema fabricando fit faber. Literally, a maker becomes a maker by making. Fabricando fit faber. Mtu unapokuwa kazini unafanya changamoto, unapata changamoto. Hizo changamoto unapozitatua akili inapanuka, unaenda mbele. Usipofanya kazi ukakutana na changamoto, akili haiwezi kufanya nini? Kupanuka. Na ndio sababu mtanisame wanasema pengine Afrika haiendelei kwa sababu tulio masiro. Kwa sababu kihistoria wanasema inaonekana binadamu wa kwanza alitoka Afrika. Sasa mtu anayekaa kwenye masiro mara nyingi huwa apige hatua. Ishakamua engemu 10. Yazaraba na 10 buli ya mwengemu. Boni bazara 10 babegane engemu. Lakini yule ambaye ni mbunifu, ambaye anaona kwamba mazingira hapa yamebana, basi anahama na kwenda. Sasa Afrika wanasema wakati mwingine hatuendelei kwa sababu hatufanyi kazi kwa bidii, tuendawe karo masiro Biblia ndio kwenda ubona. Na walikuwa wanatuambia kwamba ni kweli binadamu wa kwanza alitoka Afrika. Na kati ya hoja mpya ambazo ningeomba katika hadhira hii, kwa sababu kuna watu wengi, maprofesa, madaktari, sasa hivi kuna uvumbuzi mpya kuhusu ukweli kwamba binadamu wa kwanza alitoka Afrika. Na uvumbuzi huo ni kwamba inaonekana Waingereza walitoka Iyangiro, kwa sababu Mnyayangiro anachokiandika sio kile anachokisoma. Naandika namtere ile nachoma namtiri ile. Mwingereza anaandika time, anasema time. Sasa kumbe inawezekana kweli Waingereza walitoka Yangiro. Ati tinkuulirage, anaandika tinkuulirage esimu yange efire maiki, lakini katika kusoma anasema tinkuuliragi esimu yange efire miki. Na Wafaransa walitoka Rwanda na Burundi, kwa sababu wenyewe huwa wanaunganisha maneno. Mtu kutoka Rwanda na Burundi tena ugamba ati akakoti aka, agati akakota aka, akaraura aka, tena ugati akarauri aka, akaraura aka. Halafu Yangiro hata mtoto mdogo anajua tayari maneno fulani ya Kiingereza. Nakuta katoto kadogo kananyonya miezi 4 kakabila jina mambo mpeye kati mambo mpeye bere yawe.
Hiyo nimeongeza kwa taarifa, kwa sababu hadhara hii ikipata huu ujumbe tunaongeza katika zile sababu nyingine. Kuna sijui anasema fuvu la kale lenye umri mkubwa linaonekana toka Afrika, sijui nini. Sasa huo ni uvumbuzi mpya, unaweza mkaendelea kufanya utafiti kwamba ni kweli, kwa sababu vipo vigezo vinavyoonyesha kweli watu hao waliohama walitoka maeneo fulani fulani. Nikitoka kwa wosia nakuja kwa maombi. Tangu mwaka 85 mimi na mama yangu tumekuwa tukifanya research, utafiti, kwa nini watu wanakosa chakula. Tangu 85 mpaka mama yangu anakufa hatujapata jibu. Sasa niko katika utafiti, naomba mniendelee, mniombee niweze kufikia lengo, kujua hivi kwa nini watu wanakuwa na njaa ya chakula. Sijapata jibu. Kwa hiyo mniombee katika hilo, na mama yangu kama yuko mbinguni azidi kuniombea ili niweze kufikia mahali nikaandika kitabu na kuwa na jibu la swali hilo. Nahitimisha hitimisho langu, wanasema ukiona vyaunda, ukiona vyaelewa, vyaelea, vyaundwa. Naomba mjionee fahari kwamba mmeniunda mimi. Hakuna mtu ambaye anaishi peke yake, tunaishi katika jamii na jamii ndio inakutengeneza. Pamoja na kwamba binadamu ana mapungufu, lakini mimi nashuhudia mbele yenu kwamba sehemu zote nilizopita na watu wote nilioishi nao katika kusoma, katika kufanya shughuli za kawaida, katika utendaji kama padre, asilimia kubwa wamenitendea mema. Kwa sababu kama wangekuwa hawakunitendea mema, basi ama ningekata tamaa kabisa, au pengine ningekuwa nimeshakufa. Lakini kwa sababu naishi, nasema kwamba basi mmenitendea mema. Basi ndugu zangu, ninachowaomba, Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Na kuumbwa katika sura na mfano wa Mungu ni kuonyesha kwamba unaweza ukafanya kama Mungu anavyofanya. Kama kwa mfano, sina neno, au utafanya yale aliyofanya Mungu, lakini unafanya kama. Kwa maana kwamba Mungu ametuumba akatupa akili ili yale ya pengine ambayo ameyaweka hayako katika hali ya matumizi, tumia akili yetu kuweza kuyabadilisha ili yaweze kutusaidia. Na mwanadamu wakati mwingine anaonekana kutenda hivyo na wakati mwingine anaonekana kutotenda hivyo, kwa sababu kimsingi mambo mengi tunayoyatenda kama binadamu tunatazama kwa yale ambayo tayari yamekuwepo. Mambo mengi tunatazamia, na unapotazamia kile kitu basi unatengeneza kitu kama binadamu. Kwa mfano, aliyetengeneza ndege Ulaya alimwangalia ndege wa kawaida. Aliyetengeneza andaki aliangalia kwa fuku efukuzi. Kumbe fukuzi ni shokora. Aliyetengeneza ile komati sokale kanakoshindilia kale, angalia mkono wa mtu, na kale kanakoshindilia ni mguu wa mtu. Wanaoweka rangi mdomoni wanaangalia kwa mnyama yule anayeitwa barikununu. Yaani hakuna kitu. Kwa hiyo mambo mengi tunatazamia. Kwa hiyo tukiendelea kutazamia tukijua kwamba tuna akili, tutaweza kufanya mambo mengi. Mimi wanawaambia watu mara nyingi kwamba mwanadamu ndiye aliyetengeneza kompyuta. Na wanatuambia yule aliyetengeneza kompyuta, hata yule Bill Gates ambaye anasema ni mchawi wa kompyuta, yale ambayo yanatendeka katika kompyuta, mambo mengine yeye mwenyewe wala hayajui. Watu wanatumia kompyuta aliyoitengeneza wanagundua mambo mengine. Kwa hiyo kichwa ndio kompyuta yake, na aliyetengeneza kompyuta aliangalia kichwa cha mwanadamu. Maana yake kichwa cha mwanadamu kina mambo mengi kuzidi kompyuta. Ila ubaya wa kompyuta au uzuri wake, lazima ujue password. Usipojua password, kompyuta haifanyi nini? Haifungui. Kwa hiyo watu wengi wana kichwa, Lakini inawezekana kichwa umekibeba kama kiboksi tu. Utajiri wote umejaa kwenye kichwa, lakini huna password. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka miguuni unakuwa maskini. Si kwa sababu umaskini uko katika wewe, lakini kwa sababu kichwa hakijafunguliwa. Ukijua password ukafungua kichwa chako, unaweza kufanya maajabu. Mheshimiwa Remigius Shange ameandika pale chini ya kabaiskeli kake. Sasa sijui jina Rugendagenda walitoa wapi? Ameandika lolote lafanya nini? Lawezekana. Lolote lawezekana. Sasa ukiwa na imani hiyo katika kutenda utafanikiwa. Si katika mambo tu ya kimwili, hata katika roho. Na hiyo ndiyo imani. Kwa sababu Mtakatifu Paulo imani anaieleza kama hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Kitu hakionekani lakini bayana. Mungu hakuna ambaye hajawahi kumuona. Lakini yale tunayoyaona yanabainisha kwamba Mungu yupo. Hakika ya mambo yatarajiwayo. Huko shuleni darasa la kwanza unatamani kuwa daktari, au utakuwa daktari kwa darasa la kwanza, lakini una uhakika wa kuwa daktari. Hiyo ndio imani. Na imani si katika kusali tu na kuinama. Maana mwingine anaweza kufikiri anapokuwa anasali kwamba ninasali kwa imani, anapofanya hivi shingo. Hapana, hiyo sio imani. Hata yule askari anayemlinda Samia wakiwa kwenye ibada naye anasali. Wakati kwa anafanya ulinzi anasali. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe dhambi zetu. Sisi katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Amina. Anaangalia usalama lakini anasali. Kwa hiyo kusali sio lazima uiname au uangalie mbinguni. Kwa hiyo imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Ukiwa na imani kama hiyo utaweza kuishi na kutenda kwa uhakika. Samahani sana kwa kuwachelewesha, nazidi kuwakaribisha. Naamini kwamba kuna vitu vingine ningevishukuru mwishoni, lakini naomba nishukuru in advance. Nashukuruni sana, nashukuru kamati, nawashukuru wale wa Dar es Salaam diaspora, Baba Paroko amesema, nawashukuru vigango vyote, nawashukuru wale walionichangia kama binafsi, kama makundi. Mungu awabariki, na hiki tulichokifanya tunaomba mkipokee. Narabona enjuma emwe yemwani, narabona otushugi, amanye kwamba akake kengonzi okagana nowawe kaya akake kengonzi kashanga bingi byaki byenu bitumsifu Yesu Kristo, na karibuni tuendelee.